Ninawasalimu popote mlipo wapenzi watazamaji, hamjambo. Asante sana kwa sapoti ambayo mnazidi kunipea na asante sana kwa kuendelea kuniombea na kunichangia ili niweze kupata matibabu. Mwenyezi Mungu aweze kuwabariki. Serikali yetu inacheza sana, inacheza sana. Kwa nini? Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen ameweza kuagiza tume ya DCI kumkamata Rigathi Gachagua pindi tu atakapotua katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta International Airport kutoka Marekani. Serikali hii inacheza. Maandamano mengine ndiyo haya. Oh yes. Si walikuwa wanalia eti kwamba wananchi wanaandamana mpaka wakaanza kuwekelea Wakikuyu eti kwamba wao peke yao ndio wanaandamana kote nchini. Haya basi, maandamano mengine ndio haya, ngoja mtaona. Ngoja mtaona. I'm telling you the truth. Gachagua akikamatwa hivi, yale maandamano ambayo yatazuka katika taifa letu la Kenya. Maandamano ndio haya. Maandamano ndio haya. Ndio haya. Kipchumba Murkomen ameweza kusema DCI wamkamate Rigathi Gachagua atakapotoa guu lake kwa ndege na kukanyaga ardhi ya Kenya, kipindi ambapo atatoka Marekani kwenye ziara ambayo anaendelea ya miezi miwili upande wa Marekani. The Directorate of Criminal Investigation DCI will nab former Deputy President Rigathi Gachagua once he returns from his US trip. This comes after Interior CS Kipchumba Murkomen revealed that the former deputy president will record a statement once he jets back into the country. Nasikia anamwambia kwamba lazima uweze kuandikisha taarifa. Bwana Murkomen anauliza eti, anasema eti kwamba aliona mwanaume mwingine. Imagine, anakosa mpaka heshima. Anasema eti aliona mwanaume mwingine akizungumza pale Marekani. Ha? Akizungumza jinsi ambavyo William Ruto aliweza kupatana na watu watatu viongozi wa Al-Shabaab. Nasikia Murkomen, yani Murkomen anasema former deputy president akamatwe. Hiyo itakuwa ni ngumu na sioni ikifanyika. Sioni ikifanyika. Lakini Murkomen amekwisha sema eti DCI wamkamate Rigathi Gachagua pindi tu atakapotua katika taifa letu la Kenya. Eti ni kwa nini anakamatwa? Kwa sababu aliweza kusema kwamba yupo na ushahidi wa kupeana upande wa Marekani.
I saw another man who sat where you are sitting the other day, disparaging our country, talking about issues of insecurity as though it's a joke, to the extent that he's talking about, he thinks that he's going to parade issues of terrorism in America for him to get votes. Your Excellency, we want to say without fear of contradiction, because he has said he has information and he knows and he has an agent who is sitting in meetings with Al-Shabaab. As soon as he lands in Kenya, he must record a statement to tell us exactly which meetings he's doing with terrorists. This country, we have joked for far too long. Lakini bahati mbaya. Na mtu kumbafu kama huyo alifataje kukaa kiti kama hii jameni? You know? It is just unbelievable. And so we are saying that we must carry ourselves with the responsibility that deserves if you are holding a public office. Such a person, mtu anaongea namna hiyo atakuwa rais ya mji yote. Huyo mtu anaweza kuwa rais ya alishindwa kuwa deputy president, hakumaliza hata half term.
Agizo hilo la kumkamata Rigathi Gachagua aweze kuandikisha taarifa pindi tu atakapotua katika taifa letu la Kenya kutoka Marekani linakuja saa chache baada ya Rigathi Gachagua kusema kwamba yuko na ushahidi chungu nzima kuelezea kwamba William Ruto amewahi patana na viongozi wa Al-Shabaab akiwa kwenye ziara ya Mandera. Hiyo hotuba ya Rigathi Gachagua kwamba yuko na ushahidi kwamba William Ruto alipatana na viongozi wa Al-Shabaab inakuja vile vile baada ya Marekani kuanza kumumulika na kuanza kumchunguza William Ruto kwa kile ambacho waliweza kusema kwamba wako na fununu kwamba William Ruto anafanya urafiki na wanamgambo wa Al-Shabaab. So Marekani ikaagiza seneti ya Marekani ianze kumchunguza William Ruto, na chini ya siku 180 watawasilisha ripoti yao kwenye bunge la seneti kuelezea iwapo William Ruto alipatana na kikosi cha Al-Shabaab. Kuongezea chumvi kwenye kidonda, Rigathi Gachagua yeye akasema kwamba yupo tayari kupeana ushahidi upande wa Marekani kuonyesha kwamba William Ruto amewahi patana na viongozi wa Al-Shabaab. Makosa. Ololo yaye. Makosa. Wa. Nasikia mpenzi mtazamaji? Yaani Marekani inamchunguza William Ruto kwa makosa zaidi ya matatu. Kosa la kwanza, kuwaua vijana wa Gen Z. Hiyo nayo hakuna haja watafute evidence. Wacha wa Google online because hii ni digital. Gen Z walikuwa wanaandamana wakiwa na simu. Wakiona afisa wa polisi mwenye anaua mwingine, wanachukua video, wanaweka online. So there is no need waweze kutafuta ushahidi kutoka mahali kwingine. Let them Google from Twitter, X or Facebook ya Kenya. Watapata ushahidi jinsi ambavyo vijana walikuwa wanapigwa risasi na kufa, jinsi ambavyo vijana waliweza kuuawa nje ya parliament, jinsi ambavyo vijana walikuwa wanatekwa nyara. Hapo watapata ushahidi. Wacha wachunguze wapate ushahidi yale makosa ambayo wanamtuhumu William Ruto kwamba anahusika kwenye uuzaji wa silaha za mapigano kuelekea upande wa Sudani. Hapo nayo Riggy G alisema yuko na ushahidi wa kutosha na atapeana kuelekea Marekani endapo ataombwa kwamba William Ruto aliwahi husika ama anahusika kufanya biashara na kiongozi wa Rapid Support Forces, kikosi ambacho kinaongozwa na Hemedti, kikosi ambacho kinapigana na serikali ya Sudan na kikosi ambacho Marekani imeweza kupiga marufuku kwamba ni haramu. So kufanya biashara na kikosi ambacho ni haramu ni hatia, na endapo William Ruto atapatikana na ama William Ruto atapatikana na makosa, Kenya itapata pigo kwa sababu yeye ndiye president, huenda tukaweza kufungiwa kufanya biashara na Marekani. Lakini Rigathi Gachagua aliweza kuomba Marekani kwamba wasifungie wa Kenya biashara, wacha wafungie William Ruto asitembee pale upande wa Marekani. Vile vile wanamtuhumu William Ruto kwa kuweza kuunda urafiki, kwa kuweza kufanya vikao na viongozi wa Marekani, yani viongozi wa Al-Shabaab. Na unajua kwamba Al-Shabaab ni ndugu ya Al-Qaeda ambayo ilikuwa inaongozwa na Osama bin Laden mwenye aliweza kuuawa, sijui ilikuwa ni 2000 and what there. Sasa ndio itama wapi? Kipindi cha Obama. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Sasa hayo ndio makosa ambayo pamoja na Marekani inamchunguza William Ruto ambaye anafanya biashara na China. Hayo ndio makosa. Lakini Riggy G amesema kwamba William Ruto kupatana na Al-Shabaab yuko na ushahidi chungu nzima na atatoa iwapo atahitajika. Unanielewa mpenzi mtazamaji?
Americans want to know why you are working with Al-Shabaab. Why, when you are in Mandera?
You met three leaders of the Al-Shabaab militia at night to discuss business with them. They want to know why. They also want to know why you have removed the requirement for vetting of non-Kenyans before they are given IDs. The Americans are concerned that suspected terrorists will be registered as Kenyans and they will find their way to America and the rest of the world and create terror in the world. Your decision to suspend vetting of foreigners before they are given registration in Kenya is a threat to world security. And not just the Americans are concerned, Kenyans are concerned too. And this you must answer.
Karibu tusonge mbele. Huyo ni Gachagua anazungumza bila kuogopa. Sasa hayo matamshi ambayo Gachagua ameweza kuyatoa ndiyo yameweza kuchochea waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen mwenye anavaa saa ya milioni 10 na kusema kwamba Riggy G lazima aweze kukamatwa, aandikishe taarifa, aweze kusema alijuaje William Ruto alifanya vikao na Al-Shabaab kipindi ambapo alikuwa upande wa Mandera. Sasa kitu ambacho kinafanya Rigathi aweze kukamatwa ni hichi ambacho unasikia Murkomen anasema kwamba Rigathi alisema William Ruto alifanya vikao na Al-Shabaab viongozi wake. Sasa Kipchumba Murkomen anataka kujua alipataje hizo taarifa. Yaani kitu ambacho wanataka kujua, Rigathi Gachagua yuko na sources gani? Ni nani ambaye anamwambia taarifa hizi? Hicho ndicho wanataka kujua. Nanielewa? Inaonekana kwamba Rigathi Gachagua anarudi nyumbani hivi karibuni, na ndio maana ameweza kusema kwamba aweze kukamatwa kitua katika taifa letu la Kenya. Kukueleza kwamba Rigathi Gachagua anarudi nchini hivi karibuni, wandani wa Rigathi Gachagua wamekuwa wakiandaa jinsi ya kumlaki Rigathi Gachagua atakapotua kutoka upande wa Marekani. Wamekuwa wakiandaa hafla kwenye vikao, wanasema hivi na hivi na hivi na hivi. Hii leo siku ya Jumamosi tarehe 9 Agasti mwaka 2025, maafisa wa polisi waliweza kujazwa katika lango lake mbunge wa Naivasha Jane Kihara, ambaye ni chairperson wa kamati andalizi ya makaribisho yake Rigathi Gachagua. So hawataki Jane Kihara aweze kusonga kutoka nyumbani kwake. Hawataki aweze kutoka nyumbani kwake. Hawataki wageni waweze kumtembelea kwa sababu anapanga, yeye ndio chair lady wa kuweza kupanga kumkaribisha Rigathi Gachagua nyumbani.
When I check with the OCS, he tells me that I should speak to the OCPD, who I have been trying to call this morning when I was told there is police outside my gate. And when I asked the OCS, he tells me that the information he has is that I have an illegal meeting in my house. This is my private property. I can host whoever I need. I had some guests, yes, who were coming. And they were coming to show solidarity in what has been happening to me. They have accused me. They have put me in police. And my voters and my friends said they want to come. In fact, they told me not to cook. They're going to come and cook. They want to be with me. But then, here we are. They can't come. There are roadblocks all over. This road, those who know it, has never had a roadblock. Now there are more than 3. You have seen police outside my gate. And when I talked to the officer in charge of this squad here, she's telling me they are on patrol. And since that, she has refused to talk to me. When I went down to the shopping center, you have seen how many they are.
He's telling me I call the OCPD because I'm holding an illegal meeting. I want to tell them, I'm a citizen of this country. I know my rights. I've been elected by these people to represent them. I can host them. In fact, let Ruto know I have hosted him here. I have hosted him with more than 3,000 people, leave alone these 20 who are coming. So this is my private property. I don't see why and how. The whole squad. There's no police in town where they're supposed to be working. They are all over. That I should not host guests in my house. I'm not a prisoner. That case is still going on. And I can host whoever I want to host. This is traumatizing to my family. They don't know what is going on. I don't know what I have done. I don't deserve this, for heaven's sake. And this is how I do my politics. I host people in my house. Ruto, you are hosting people in State House. Kindiki, you are hosting people in Karen. So this is my State House. This is my Karen. I can host whoever I need to host here because it is my right. Sijui kwa nini wanivamie asubuhi that I cannot have gesture of a very bad person. They have tried before. I remember a member of parliament saying huyu ndiye terrorist yule mbaya sana. Thinking he's a joke, and because he's from that region of theirs where they terrorize people, I think there is something that is cooking. And I said, if they want to put me in, they can put me in whenever, but only when I have wronged or have committed a crime. I have not committed a crime.
So mpenzi mtazamaji, wacha tena niweze kukuomba piga subscription, like video, bonyeza kengele, tuendelee kusonga mbele. Wewe unaona serikali itamkamata Gachagua? Watamkamata kweli? Mimi sioni, kwa sababu nina imani kwamba they were testing waters, na jinsi ambavyo Murkomen ameweza kuzungumza sasa, kikosi cha National Intelligence Service, vile Murkomen ameweza kuzungumza kwamba watamkamata Rigathi Gachagua atakapotua katika taifa letu la Kenya, serikali sasa imeweza kuambia kikosi cha National Intelligence Service ambacho kinaongozwa na Noordin Haji kiweze kuchunguza maoni ya Wakenya kupitia kwa mitandao. So hata venye tunazungumza hivi kwenye hii kanda, kupitia kwa commenting section, National Intelligence Service wako hapa wanachunguza comments zetu, waone reactions, waone je, Wakenya watakasirika endapo Gachagua atakamatwa ama Wakenya wana haja. Oh yes. Wewe haujui jinsi ambavyo serikali inafanya kazi. Mnakumbuka kipindi ambapo walileta impeachment motion yake Rigathi Gachagua? Mwanzo kabisa kabla hawajaleta hiyo impeachment walianza kuizungumzia, alafu baadaye ikatupiliwa mbali. So wakasema kwamba hakuna impeachment. Yale mazungumzo ya kwanza yalikuwa ni ya kupima weather, waone jinsi ambavyo wananchi wana react, alafu wakaleta impeachment baadaye. Sasa hivi venye wamezungumza hivi, I know they are dispersing the National Intelligence Service waende upande wa mlima wasikilize jinsi ambavyo wananchi wanazungumza. Je, wananchi watakasirika endapo Gachagua atakamatwa ama wananchi hawana haja? I know these things. I know politics. I know politics. And that is how politics works. Yes, that is how politics works. But ladies and gentlemen, mimi sioni kama serikali itamkamata Rigathi Gachagua. Hii ni kumtishia Rigathi Gachagua. This is trying to intimidate Rigathi Gachagua. Kipchumba Murkomen is trying to intimidate Rigathi Gachagua. William Ruto kupitia kwa Kipchumba Murkomen anajaribu kumtisha Rigathi Gachagua ili Rigathi Gachagua asije akatoa ushahidi, asije akatoa Bomba la ushahidi kuelekea Marekani, kwa sababu Amerika inamchunguza William Ruto na aliyekuwa naibu wake ameweza kusema kwamba yupo na ushahidi wa kupeana, atapeleka ushahidi, yupo na ushahidi wa kutosha ambao atapeleka pale aweze kupeana kuelekea bunge la seneti la Marekani, aweze kuambia kwamba ndio huu ushahidi ambao unaonyesha kwamba William Ruto amekuwa akifanya biashara na Al-Shabaab. Msije mkashangaa ni nini ambacho kiko hapa. Ni kalamu huwa nanunua naweka hapa kwenye studio zetu ili niweze kuandikia. Unajua lazima uweze kufanya utafiti kabla hujaweza kuzungumza. Oh yes, lazima uweze kufanya utafiti. So Gachagua amesema kwamba yuko na ushahidi lundu nzima ambalo atawasilisha pale. Hii ni njia moja ya kujaribu kumtisha Rigathi Gachagua asije akatoa ushahidi. Number 2, mimi nimeweza kuona kwamba hii ni njia moja ya kutaka kujua maoni ya Wakenya. Wanajaribu kusoma ground. Je, wakimkamata Rigathi Gachagua itakuwaje? So nimewaeleza kwamba they are dispersing the National Intelligence Service waweze kusikiliza na waweze kuangalia comments jinsi ambavyo Wakenya wana react. Je, tukimkamata Rigathi Gachagua, how is Kenyans going to react? I don't know what is your take, but wewe unaona Rigathi Gachagua akikamatwa kweli? Kulingana na mimi hilo halitawezekana. Maandamano yatazuka nchini Kenya mabaya sana. See you in the next video. Tafadhali usikose kupiga subscription.